Msifu Yesu Kristo. Ningependa nifundishe tafsiri ya ndoto ukiota umepoteza funguo. So funguo katika ulimwengu wa roho ni sawa tu na kwenye ulimwengu wa mwili kwamba huwezi ukaingia kwako kama una funguo. Maana yake nini? Kuna milki ambazo kila mtu kapewa na akalipewa na funguo. So ukiona funguo umepoteza, maana yake ile milki ambayo ulipewa huwezi kuifikia, ile hatima ambayo ulipewa tangu umezaliwa tumboni, maana yake huwezi kuifikia. So ni dalili ya kuzuiwa na adui, na adui anakuwa amechukua hicho kitu ambacho ni cha muhimu sana, na hiyo inaitwa funguo. Amen. So lazima uwe makini sana unavyoota ndoto yoyote umepoteza funguo. Inaweza kuwa funguo ya gari, na hii ni hatari zaidi kwa sababu hii inamaanisha hatima yako imekuwa hijacked. So ukiota umepoteza funguo, kuna dada moja aliwahi kuota yeye gari limwacha akabaki na funguo. Kuna nafuu ya mtu ambaye gari imemwacha akabaki na funguo za gari. Yaani gari ni ya kwake, lakini kafika roundabout akashangaa gari inaenda afu ameshikilia funguo. At least. Lakini mtu ambaye unaota kabisa umepoteza funguo, maana yake tayari umeshafikia kwenye point ya juu zaidi. Lakini hata yule mwenye funguo ataitumia nini funguo kama hana gari? So wote hawa ni watu ambao wanapaswa kurudisha, na wasiporudisha watajikuta wanaishi kwenye maisha ambayo si hatima zao. Mungu akubariki sana.